Ya juu ndio izambi inayowatafuna wao.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wao wana wachezaji wazee?
Ah, bro.
Una maana gani kusema mmeacha wachezaji vijana? Mmechukua vijana vijana na mmeacha wachezaji ambao watu wazima.
Bro.
Una maana gani?
Hata kama kusoma bro hujui. Chasambi leo hii ujue Chama anamwamkia shikamoo babu, unalijua hilo?
Chama mwenyewe anasema amepishana naye miaka 3 tu.
Kapishana na Chasambi mitatu watakukamata wewe, au ndio ulitaka cheti cha uraia?
Na Chasambi miaka 3. Sasa wao wanasema hivyo.
Isiwe wewe ndio ulitaka vyeti vya uraia na wewe uwe raia wetu.
Wao wanasema hivyo kwamba pamoja na wachezaji hao
Si wao huko.
Wako wapi?
Hao huko.
wakubwa lakini wanacheza.
Wale pale.
Wamekuja kupunguza magoli.
Wale pale. Mna game nao hao.
Tarehe 8 sio mbali.
Mna game nao.
Game yao haitakuwa jepesi, itakuwa tafu, lakini kwa nguvu zake Mungu, si target yetu ni alama 3.
Alama
Ah, ni watani tunaheshimu, ni watani wetu.
Hao ni watani wenu?
Ni watani wetu. Si ndio wamevaa jezi ya chama chetu cha Mapinduzi?
Au Singida?
Kumbe na baba moja, ndio wamepigwa jana.
Au Singida?
Ndio wamepigwa jana. Dada, shangazi zao jana nao walichapika na KMC hapa.
Okay.
Wale wale baba moja mama mmoja.
Asante sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Wanachokizungumza wao ni kwamba unapokutana na Singida unakutana na wapinzani wenu ambao ni upande wa pili, pengine labda haiwezi ikaja kuleta dhahama pengine kwa namna moja au nyingine na kuharibu mbinu za mnyama Simba kute.
Tulikutana nao kule kwao. Asili ya Singida ni alizeti.
Aha.
Tukamshangaa yule Singida kawachui.
Mlimshangaa?
Singida kawachui.
Ah, jamani.
Tukamfanyia ubaya ubwela pale pale kwao Riti pale. Tukamfanyia ubaya ubwela kwao hiyo.
Ubaya wewe.
Wamekuja kwetu hapa KMC, uwanja wetu wa nyumbani. Wacha waje. Kwa nguvu zake Mungu na imani tutapata matokeo sahihi. Pasi na shaka aina yote bro, na kikosi bro, na kikosi na kikosi.
Eh?
Unajua wenyewe mnajifatua fatua tu, mnajichomoa mabetu, si mnajichomoa mafyuzi. Waambieni ukweli.
Wanachoma mabetu.
Sisi unajua bro tuna kikosi sio mase hapa wachezaji wengi umri mdogo. Tukishakupiga kipindi cha kwanza cha pili tunapasiana.
Ah ah.
Shomari Kapombe, Shabalala, Kamara.
Aha. Ah ah.
Yaani tunapiga pasi bro. Namshukuru sana yeye miaka niliyokuwa naye mimi nazeka kwa kweli na utamu wangu.
Eh?
Bro, nazeka na utamu wangu.
Kivipi tena? Yaani we
Simba inanipa raha sana.
ah ah.
Simba hii inanipa raha sana.
Kwani kuna watu wanateseka?
Bro, ukiwa na dhambi nyingi sasa hivi hata sisi unajua kila Jumamosi tunaungama eh? Kama mimi naungama kila Jumamosi. Nikifika kwa paroko ningemwambia paroko kwenye kuungama ungama si, timu yangu ya Simba, basi utakuta paroko mwenyewe ama anicheleweshi, naondoka tu faster.
Ah.
Bro,
Simba hii.
Samahani lakini wanaumia, wanaumia.
Ah? Kina nani?
Wewe kuona juzi wamevaa makoti wakawa wanaimba mnyama ana mpinzani.
Eh. Eh.
Sasa mimi nikajua hao wanaikubali, hamna hata mmoja aliovaa rangi ya ngogwe. Kuanzia msemaji wao yule mwingine mwenye mawani kama nani aoni, anavaa na msalaba kama wangu mimi yule, na mwingine sio anaitwa nani yule,
Eh. Macho manne. Wale mashabiki wao.
na rafiki yangu yule gari yake ilishwa mafuta yule nani, mwalimu yule, mwalimu Yanga.
Eh. Eh. Eh.
Hakuna hata huyu aliyevaa jezi ya rangi ya ngogwe, wote wamevaa suti, afu wote wakawa wanaimba mnyama ana mpinzani, afu kuna yule mdogo dogo anaimba mashairi yule.
Mmoja. Eh. Inaonekana wanaikubali kumbe.
Bro, usipoikubali Simba, kila zama na zama zake, kila zama na zama zake.
Ila tu kwenye kusema.
Kulikuwa kuna zama za Nabii Musa na manabii mbalimbali. Zama hizi za Simba Sports ya ubaya ubwela, usipoikubali bro, una matatizo binafsi. Waandishi wote sasa hivi wote tayari washabadilika wote, wenyewe wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, mpaka wewe nakuona sasa hivi kama tayari ushaelekea kibla, bado kuchinjwa.
Mie tena. Mie tena. Mimi nataka tumalize na hili hapa. Katika mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania, kuna watu walichangisha kibegi. Lakini badala ya kile kibegi walimchangishia Ladack Chasambi. Lakini pia vile vile taarifa ambazo zinasemekana kibegi akijamfikia Ladack Chasambi na keki yao wanajeshi wameikuta kule kwenye majukwaa.
Habari zao tunazo, zetu hawana. Ile hela ya keki ndio ile hela ya kibegi ndio wameenda kulipa keki.
Eh?
Hela ya keki, hela ya keki ya kulipa kibegi cha Chasambi, kumbe walikuwa wanachangishana wapate hela kwenda kulipa keki.
Eh. Eh. Eh.
Ndio walichokifanya. Habari zao tunazo. Wamejifanya wanataka mchange Chasambi, wamekusanya hela maskini ya Mungu za Chasambi, wameenda kulipa keki ya miaka 90. Tunaambia dogo huyu bado mdogo, Mtanzania mwenzetu, tunampenda sana Ladack Chasambi, kijana mdogo, msimdhulumu, ampe hela yake.
Wamejifanya wenyewe vielele.
Na wametumia jina lake.
Na mjomba Chogero, mjomba Chogero aliandika jezi kabisa mgongoni huko.
Eh? Eh.
Kaandika jina la dogo ule.
Chogero ndo nani? Ndo nani Chumba Chogero?
Mshamba elewi.
Eh?
Mshamba elewi.
Kodi hiyo.
Mjomba Chogero kaandika kabisa jezi.
Jina mjomba wake.
Mjomba kabisa.
Kaandika kabisa mjomba Chogero, Ladack Chasambi. Kabisa. Tunamuomba mjomba Chogero ampelekee jezi dogo na hela walizochangishana wache dhuluma, wakampe dogo. Mungu apendi dhuluma. Wamejifatua wenyewe, wakaacha mambo yao, akili yao yote kaamia kwa dogo, wakaweweseka kwa Meja Isamuhyo. Tunachoambiwa wakampe dogo hela yake, wache dhuluma yule dogo.
Kwani kuna watu wanateseka juu ya Simba hii?
Bro, wengi wanateseka. Tumetoka sare sisi Manyara.
Fountain Gate.
Wamefanya sherehe ujue.
Kweli?
Hivi mara ya mwisho wao kukaa pale juu wakamaliza siku 3 mpaka 4. Mimi kwa upande wangu sikumbuki. Nimekuuliza. Mara ya mwisho wakamaliza siku 3 mpaka 4 ilikuwa lini?
Mimi mwenyewe naona ndio leo.
Ndio leo.
Sababu si ndio unajua kuna kifurushi kile unatoa hela unaambia hichi kifurushi cha siku 7. Bro, sio cha siku 7, inategemea matumizi yako.
Bando likiisha
Una maana gani sasa?
Ndio aliyowakuta.
limekata.
Kwamba wao walijiunga kifurushi kifupi.
Timu nzima kwa jumla walipiga pasi milioni 999,000. Bro, milioni 999,000.
Milioni?
Na leo tumepiga.